Jina naitwa Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori TAMSTOA. Bado tuko kwenye swala la kuzuiliwa kwa malori yetu kule Kongo. Leo tuna taarifa mpya kidogo ambazo hatuna uhakika nazo sana. Kuna barua tumerushiwa kutoka Kongo kwa madereva wetu kwamba inaonekana lile swala la Kongo sasa linapata uahueni. Yawezekana wakati wowote wataachiwa na magari yataanza kurudi nyumbani. Kwa hiyo tukaona tusikae kimya, tuishukuru serikali. Tuna imani kabisa ni serikali ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ndiyo itakuwa imetia mguu, si kwa juhudi zetu peke yetu. Tunapoona kuna dalili za kufanikiwa, lazima pia tuamke na tuseme asante sana serikali ya Jamhuri ya Muungano. Tunashukuru sana, tunatanguliza shukrani za awali iwapo ile barua itakuwa ni ya kweli, sio ya wahuni, kwa sababu yamekuwa yakitokea mambo mengi, wanaambiwa madereva wetu sasa leo mnaachiwa, saa nyingine toeni shilingi fulani fulani mnaachiwa, alafu swala linapita, wanazidi kuwepo pale. Sasa tunaomba Mungu kwamba ile barua ambayo imetoka hiyo ni barua ya kweli, na kama itakuwa ni barua ya kweli tutaishukuru serikali yetu, kwa sababu tulitoa kilio serikalini kupitia nyinyi waandishi wa habari. Tuna imani kilio chetu kimefika mahala salama. Lakini pia niliwasiliana na waziri wa uchukuzi jana, Mr. Mbarawa, akaahidi kwamba atapenda tukae tujaribu kuangalia matatizo mbalimbali, sio ya Kongo tu na mahala pengine ikiwa na hapa Tanzania, kuanzia tarehe 25 atakaporudi kutoka Zambia. Naye nashukuru sana kwa kukubali wito wetu. Mungu ambariki, amrudishe salama, tuje tukae tuangalie kwenye hii industry ya usafirishaji nini kinaleta kero, na ikiwezekana hizo kero ziondoke.
Kwa jina naitwa Isa John, ni katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa malori TAMSTOA. Kulingana na matatizo yote yaliyotokea mpakani Kongo, kama alivyosema mwenyekiti, tunashukuru kuna dalili kuwa magari yale yanaweza yakaachiliwa, lakini barua ile ambayo tumeiletewa inaongea lugha ya Kifaransa. Kwa kweli hatujaitambua iko sahihi au haiko sahihi, na madereva wa pale ndio mara nyingi wanatupa ripoti na baadhi ya maajenti. Kwa hiyo maajenti jinsi walivyoitafsiri kwa Kiswahili inaonyesha kuwa haina tatizo. Kwa hiyo tunashukuru sana kama magari yataachiwa. Watu wanalia sana, watu wananyang'anywa mali zao huku na mabenki, watu wako wengine hospitali kwa mapresha kwa ajili ya tatizo kama hilo. Kwa hiyo tunashukuru serikali imeingilia kati na kuna dalili nzuri ya kuweza kuachiwa.